Kama uongozi pengine mshafikiria kuwa na uwanja wenu ili kuepusha hili ambalo kimsingi.
Na ikitokea wanahama
Sheikh watupeleka mbali sana. Sisi tunafikiria kukaa hapa kwanza. Hayo mambo mengine baadaye. Hapa kwanza tufaidi. Watupeleka mbali.
huyo mai wenu anataka kuhama, je, mtamfuata?
Na hiyo ndio taarifa nataka nitoe hapa. Akijichanganya kwenye miezi mitatu akashift. Ajue kama sisi tunabonyeza shift button. Yaani ulipo tupo.
Akienda Bunju.
Tutafika hadi Kisarawe, sio Bunju tu. Atakapokanyaga tupo naye. Yaani atakapotia mguu tupo naye. Hii nchi huru bwana. Unapotia mguu tupo naye. As long as kuna magoli na pitch kitaumana.
Pengine hali mmejithibitisha kiasi gani kuhakikisha uwanja ni salama, isije akatokea kama hali ya Chamazi kupunguziwa mtu taa.
Azam tumevumilia mengi sana ndugu zangu, niwaambie.
Dube alikuwa afungi, mwanga unapunguzwa kidogo.
Ule uwanja tulipotoka ndugu zangu waandishi wa habari. Hebu naomba maji kidogo, najisikia kulia hapa.
Mbona mapema sana?
Mpe GSM anywe.
Najisikia kulia yani.
Mechi mbili hizo mwenyekiti.
Vumilia mengi sana. Kwanza viti vilikuwa vidogo kama vya watoto wa primary. Unafika unakaa mtu kiinuka kiuno kinauma. Vumilia mengi sana ndugu zangu waandishi wa habari.
Mlikuwa mwenei.
Eh?
Mlikuwa mwenei.
Kwanza ukitoka hapo unamuaga mkeo unaenda safari. Kutoka nyumbani unamuaga mkeo unaenda safari. Yaani unatoka hapa unasafiri masaa 4. Yaani kama mechi ipo Tanga. Mechi iko Dar es Salaam. Ah, tumeteseka sana. Uongo la Yanga? Kweli! Sana.
Kwa hata kule kuchelewa kwa timu pia ni sababu.
Dube alikuwa akilikaribia goli, wanamwambia meneja wa uwanja, punguza, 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 punguza taa kidogo. Dube akifika pale kama anarakiza hivi. Juzi Azizi anapiga penalti, je, naona mpira kumbe Azizi anaona jiwe. Tumevumilia mengi sana ni.
Umegunduaje kama alikuwa anaona jiwe?
Sasa sisi wataalamu ujinga wakati wa kwenda. Ile nyimbo silimeweka jana mjaisikia ile? Machoni kama watu, moyoni hawana utu, imani imetoweka, mabaya yanaongezeka. Ukiona kama watu hamna mtu hata mmoja pale.
Uko Azam.
Sasa wakae pale wacheze, kuna timu za veterani wacheze kama rais. Waitani wafanya kazi wacheze mechi zao pale.
Kwa rasmi sasa unawakaribisha mashabiki wa Young Africans na kuwaita.
Wewe wezekani timu eti mnaweka kamera vyumbani. Mnataka msikie kocha anaongea. Yaani kocha anapanga mipango yake na nyinyi tena masikio hivi. Kasemaje huyo? Anaanza na Maxi. Tumevumilia mengi sana ndugu zangu. Bora Mama Samia akajenga uwanja tuje tutumie tufaidi hapa.
Ndio maana mleka plaster.
Kiusalama wanasema
Kwa hiyo mwenyekiti ndio maana mleka plaster hiyo.
Nasemaje? Yaani kocha anafundisha, wao wanatega masikio kwenye chumba chao kule. Vipi hiyo? Vipi hiyo? Alafu wanakaa wanatuma watu wao, wanafanya ujinga ujinga pale, baadaye tena wanaja kumbuka watu wao wanashangilia ngoma zao. Sisi tumevumilia mengi sana Jeni. Hapa nataka kulia ndugu yangu.
Usilie, alafu niliona muingiza mpira pale kwenye nyavu.
Prince Dube atafunga sana uwanja. Sana.
Oyo!
Hapa Dube atafunga sana hapa. Sana hapa. Sasa hapa unaweza kupunguza juu hapa. Hapa mwanga wa Mungu. Kule wapunguza punguza taa kidogo. Ah, shap shap. Wewe ukumbuki mechi zile. Unamuona kama mtu fulani mweupe uwanjani, kwenye TV unamuona mweusi. Mwanga.
Hapa jua kali mapema sana.
Hapa jua kali, neema Mwenyezi Mungu. Naye anaweza kupunguza jua hapa. Hapa Dube atafunga sana hapa inshallah.
Pengine jitupe kodi ya kumwaga maji uwanjani.
Hayo tunasafisha, tulikuwa tunasafisha uwanja hapa.
mmepiga sala hapa, mmepiga rakaa mbili.
Piga sala hapa, Mwenyezi Mungu atujalie mguu tutakaoingilia nao hapa uwe mguu wa mafanikio. Unajua hii nchi hakuna timu inaogopwa kama Young Africans.
Sana.
Tunaogopa kwa. Sasa hiyo hofu yao hiyo ndio imetengeneza maadui mengi sana. Sasa sisi kama Yanga, maadui wakishakuwa wengi, sisi Yanga tunapoonyesha ukubwa wetu sasa. Tunasimama tunapambana nao. Na sasa hivi nimewambia tupo tayari. Si walitangaza vita juzi? Si walisema kuna uwanja wa vita? Sasa waambie tuko tayari. Ima kwa heri, ima kwa shari. Tuko mstari wa mbele sasa hivi. Huu bingwa mwaka huu. Huu bingwa mwaka huu tutakwenda kuchukua msimu wa 4. Vilio vitakuwa. Na nimetoka kuambia wenzenu juzi hapa. Sisi tumefungwa na Azam, tumefungwa na Tabora. Haujasikia kelele. Haujasikia mtu anataka kusafiri kwenda Mali kumchunguza Diarra. Hujasikia mtoto, mama au mzee kwenda kwenye press conference kulalamika, sijui Yanga ina mawaziri, sijui wanakutana usiku, sijui GSM wanaharibu ligi. Sasa niwaambie, tumekuja hapa KMC, hatutaki vilio. Hatutaki kumsikia mzee wa mtu wala mama wa mtu kupiga kelele. Sijui GSM wanafanyaje. Sasa ndio ngoma iko uwanjani. Yaani tutapiga inavyotakiwa ipigwe kweli kweli safari hii. Kama mlikuwa mnasikia mapigo ndio mtayaona sasa safari hii.
Kwenye kulalamika
Sawa sawa Ali,